Napenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu mimi nimemwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, na amenipa salamu hizi nizilete kwenu. Moja ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anawapa salamu sana watu wa Tumbatu. Kwa hiyo naomba mzipokee salamu hizi, na jambo hili analifuatilia, na salamu ni dhima. Kwa hiyo na sisi tunaomba tuitue dhima hii kwa kuleta salamu zake kwenu, na anasema anawapenda sana. Lakini vile vile tunafahamu kwamba lengo la maadhimisho haya ya wiki ya watu wetu wenye ulemavu wa uziwi ni kwamba tunataka tuongeze uelewa wa jamii, kwa sababu watu wenye ulemavu sisi ndio tunaowazaa. Kweli si kweli jamani? Kuna mtu aliweka miadi na Mwenyezi Mungu? Yupo jamani? Sasa basi, mtu mwenye ulemavu ni sawa sawa na mtu mwingine. Tusitizame ulemavu kwanza, tutizame utu. Mtakumbuka Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Mnakumbuka jamani? Hii inatufunza kwamba Mwenyezi Mungu ameanza kutoa haki hizi kwa kumtahadharisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuona mtu mwenye ulemavu wa uoni amekwenda kwake, lakini akawapa nafasi watu wengine. Mwenyezi Mungu ndo akamwambia abasa watawalla. Jamani, hili tulichukue funzo kwamba watu wenye ulemavu ni sawa sawa na watu wengine, wana uwezo kuliko watu ambao hawana ulemavu. Jamani, kweli si kweli? Mfano mmoja ni mimi ninayezungumza hapa. Mimi kwetu hapo Bumbwini, Tumbatu pia nyumbani. Mzazi wangu alikuwa ndiyo champion wa mimi kufanikiwa. Changamoto nyingi zilitokea baada ya mimi kunizaa, lakini hakutishwa na maneno ya watu, akanisimamia na hatimaye sasa hivi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameniamini na kunipa nafasi ya kusimamia sekta hii ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niwashajihishe wazazi na walezi wa eneo letu la Tumbatu kwamba ulemavu hauathiri chochote katika maendeleo na ustawi wa maisha. Wapo watu wengi wenye ulemavu sasa hivi wamekuwa ni wategemezi katika familia zao. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba mtoto mwenye ulemavu tusimfiche. Ukishamficha umeshamnyima haki zake nyingi za msingi. Hakikisha mtoto mwenye ulemavu ukimpata, unampeleka hospitali, unampeleka skuli, hakikisha unamsimamia anakwenda madrasa, kwa sababu wapo mahafidhi al-Qur'ani wengi ni watu wenye ulemavu wa uoni, na ukitizama katika clips nyingi wapo ni mahafidhi wakubwa sana. Inawezekana ukasema mtoto wako ambao hana ulemavu ukahisi atakuwa ni mtu wa maana sana, kumbe anakuja kuishia katika mambo maovu, lakini yule unayemdharau akawa ni mtu mwema. Mwenyezi Mungu pia ametuambia asa an yakrau shay'a wa huwa khairun lak, Wa asa an yuhibba shay'a wa huwa sharrun lak. Unaweza ukalipenda jambo lakini kumbe jambo likawa lina shari ndani yake, lakini unaweza ukalichukia jambo kumbe lina kheri kubwa ndani yake. Hivyo basi, watu wenye ulemavu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa kipaumbele kikubwa. Imetunga sheria ya watu wenye ulemavu namba 8 ya mwaka 2022, imetunga sera, imetoa miongozo mbalimbali kuhakikisha watu wenye ulemavu wanajumuishwa katika shughuli zote za maendeleo. Jamani, tuko tayari? Tuko tayari? Asanteni. Mimi nadhani Tumbatu inaweza ikawa ni kituo cha kuzalisha wataalamu mbalimbali wenye ulemavu. Hapa mimi nina marafiki wengi na inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza na tutapata wengi mfano wangu na mbadala wangu mimi. Jamani, tuko tayari? Asanteni. Hilo ni moja. Lakini la pili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki zao imelipa kipaumbele kama nilivyosema. Lakini vile vile serikali inafahamu kwamba watu wenye ulemavu ni miongoni mwa makundi yaliyo katika umaskini mkubwa. Sasa serikali kwa kutambua hilo, kupitia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imetoa maelekezo mahususi. Moja ya maelekezo hayo ni kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinakusanywa na halmashauri zetu kwa jina la 442 imetengwa 2% iende kwa watu wenye ulemavu. Sasa fedha hizi zinatoka kwa kukopeshwa, na niwaondoshe hofu jamii ya Tumbatu kwamba fedha hizi hazina riba hata moja. Ni fedha ambazo unaweza ukaendea Maka kuhiji, unaweza kufanya mambo mengine ya khairati. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hizi. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaendelea kutoa usaidizi kuhakikisha kwamba vikundi vinapatikana. Kwa kuanzia, tunao maafisa wetu katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo ukienda katika ofisi za wilaya utakutana na maafisa wa watu wenye ulemavu, watakusaidia katika kutengeneza vikundi ili tuweze kuchangamkia fursa za mikopo ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka. Jamani, tutakuwa tayari? Asante. Lakini vile vile tunaelekea kwenye wiki hii ya lugha ya alama. Lugha ya alama ni miongoni mwa njia ambazo zinatumika katika kuwasilisha mawasiliano baina ya watu wenye ulemavu wa uziwi na wasio na uziwi. Kwa hiyo lugha hii ni muhimu sana kujifunza kama walezi, wazazi, marafiki, ndugu, jamaa, kwa sababu tunaishi nao katika mazingira yetu. Tukijifunza tutaweza kuwasiliana nao, tukijifunza tutaweza kushirikiana nao. Hivyo basi, nitoe changamoto wenzetu wa Chama cha Viziwi Zanzibar wametuletea darasa la lugha ya alama Tumbatu. Hivyo basi, nitoe wito, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba binadamu wote wameumbwa kwa ajili ya lengo moja. Lengo gani? La kumwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio? Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sasa kuna wenzetu hawana usikivu. Je, kuna mtu amewahi kufikiria kuwafundisha Qur'ani? Kuna mtu amefikiria kuwafundisha dini yake ambayo itamsaidia katika dunia yake na akhera yake. Sisi tunakwenda msikitini tunaadhini, yeye hasikia adhana. Tunakwenda tunamwabudu Mwenyezi Mungu, yeye hajui kumwabudu Mwenyezi Mungu. Je, walimu wetu wa madrasa wamelifikiria hili? Basi mimi nitoe wito kwamba kupitia darasa la lugha ya alama tushajihishe walimu wetu wa madrasa, maustadhi, mashehe wakajifundishe ili tuikwamue jamii ya watu wenye viziwi. Jamani, tutakuwa tayari? Haya, mimi naomba nielezee machache kutokana na risala ambayo wenzetu wa Chaviza wamesema. Tunafahamu kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba. Wamesema moja ya changamoto ni suala la mawasiliano kupitia television au TV. Naomba niwaahidi kwamba hili tumelichukua, tutaenda kuzungumza na wenzetu Wizara ya Habari kuhakikisha kwamba suala hili linafanyiwa kazi na linapata ufumbuzi. Kwa hiyo naomba hili nilichukue, tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba jambo hili tunalipatia ufumbuzi. Lakini vile vile mlizungumzia kuhusiana na swala la ajira. Swala la ajira nalo tutaendelea kushirikiana nanyi na tutaendelea kuwasiliana nanyi kuhakikisha kila nafasi za ajira zinapotokea watu wenye ulemavu wanapata na wao pia. Kwa hiyo hili tutaendelea kushirikiana kwa sababu tayari kuna maelekezo ya serikali katika ajira zinazoendelea watu wenye ulemavu wapewe kipaumbele. Na wenzetu Wizara ya Utumishi wa Umma imeweka vigezo vya chini kulingana na vigezo vya watu ambao hawana ulemavu ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata nafasi. Kwa na sisi kama baraza tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata ajira. Lakini vile vile kuna ajira rasmi na ajira ambazo si rasmi. Kwa tuchangamkie katika kutengeneza vikundi ambavyo vitajishughulisha na shughuli za uwezeshaji, manake biashara na vitu vingine vinavyofanana, ili kuhakikisha tunapata fedha, tunajiingiza katika ajira za kujiajiri sisi wenyewe ili tuweze kupata nafasi kubwa ya ajira. Lakini suala la ofisi ili tunalifahamu na tunaendelea na tunaichukua, tunaenda nalo ili kuhakikisha kwamba suala hili tunalipatia ufumbuzi. Mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu kutoka Tumbatu kwa mwitikio ambao mmetupa. Sisi kama Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu tumefarijika sana, na mtupelekee salamu zetu kwa wengine ambao leo hawakupata nafasi ya kuja. Vile vile tunawashukuru wote ambao wamekuja kutoka maeneo mbalimbali kushirikiana nasi hapa na kuhakikisha mkutano wetu huu umefanikiwa. Kipekee tunashukuru sana wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba wameshirikiana nasi na kufanikisha jambo hili. Kikubwa ni kwamba kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinapatikana. Kwa hiyo chukua hatua, chukua tahadhari, weka nia, tuanze sasa. Nadhani tumefahamiana.